Fungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo sura ya 29. Mwanzo sura ya 29. Kuna mambo yamekuwa yakisumbua sana akili yangu na ninaona Mungu ameamua kunikarisha hapo ili somo la kufanikiwa, mafanikio, kila wakati nikijaribu kupiga hatua kuondoka hapo, mguu wangu unashindwa kuondoka. Kwa hiyo leo pia nataka nizungumze mambo mengine manne unayoyahitaji ili kufanikiwa. Nilizungumza mengine manne kama mnayakumbuka siku zilizopita. Nilisema nini? Halo, nimehubiri hata Jumapili iliyopita Tanga. Ehe. La kwanza, lazima uokoke. Bwana asifiwe sana. Umpe Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. La pili, unaamini taarifa ipi? Bwana asifiwe. La tatu, lazima utoe sadaka na fungu la kumi kama unataka kufanikiwa. Na ngoja niseme hapa, watu wengine ninyi ni maajizi tu na mmekuwa majambazi kwa kigezo cha kusema kwamba ni agano la kale. Shauri yako, utabaki hapo hapo na kuna mahali utafika utawahi kaa ukavuka. Wewe niangalie tu, lakini utanielewa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sisemi utoe sadaka na fungu la kumi kwa sababu mimi nahitaji pesa. Sisemi hivyo. Nasema kwa sababu ndiyo agizo la Mungu. Bwana asifiwe. La nne ni lazima utumike. Ukiwa unatumika, ukifanya haya mambo manne, kufanikiwa lazima ufanikiwe. Sasa leo nataka nizungumze mambo mengine manne. Sema tena manne. Manne. Bwana asifiwe. Twende katika kitabu cha Mwanzo sura ya 29 mistari mitano, 31, 32, 33, 34 na 35. Mwanzo sura ya 29 mstari wa 31 mpaka wa 35. Neno la Mungu linasema, Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akamfungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Kwa hiyo Mungu alimfunga Raheli tumbo. Tuko wote? Lea akapata mimba, akamzaa mwana, akamuita jina lake Rubeni. Sema Rubeni. Maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia ya kuwa mimi sikupendwa, amenipa na huyu. Kwa hiyo wa kwanza ni kwa sababu Bwana aliona. Wa pili ni kwa sababu Bwana alisikia. Si ndio? Akampa na huyo ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyo, akamwita jina lake Simeoni. Kwa hiyo mtoto wake wa kwanza aliitwa Rubeni. Hebu sema Rubeni. Wa pili akaitwa Simeoni. Hebu sema Simeoni. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Hebu sema Lawi. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda, akaacha kuzaa. Leo nataka nizungumze vitu vinne vitakavyokusaidia uweze kufanikiwa au utembee katika mafanikio. Unataka kuvijua? Cha kwanza kinaitwa Rubeni. Andika tu. Cha pili kinaitwa Simeoni. Cha tatu kinaitwa Lawi. Na cha nne Kinaitwa Yuda. Rubeni, Simeoni, Lawi na Yuda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili kufanikiwa mtu katika maisha yake anahitaji vitu vingi sana. Nilishataja vile vinne. Niruhusu tena leo niseme hivi vingine vinne. Bwana asifiwe sana. Nini maana ya Rubeni? Lea akasema Bwana ameona teso langu. Kwa hiyo Rubeni maana yake ni maono. Ili kufanikiwa unahitaji maono. Kwa hiyo ndani au mbele ya jina Rubeni weka kwenye mabano maono. Bwana asifiwe. Jambo la pili, ili kufanikiwa, huyu dada akasema Bwana amesikia, akaita Simeoni. Simeoni maana yake kwa Kiingereza tunasema obedient listening, au kusikiliza kwa utii. Ili uweze kufanikiwa unahitaji kusikiliza kwa utii. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ni Lawi. Lawi akasema huyu atanisababisha mme wangu aambatane nami kwa sababu nimekuwa mwaminifu kwake. Kwa hiyo Lawi maana yake ni uaminifu, faithfulness. Na nne, Yuda akasema nitamsifu Bwana. Ili kufanikiwa unahitaji moyo wa sifa. Kwa hiyo unahitaji maono, kusikiliza kwa utii, uaminifu na moyo wa sifa. Kiongeza na yale mengine manne niliyokuwa nimesema, yamekuwa mangapi sasa? 8. Unaokoka, unaliamini neno la Mungu, unatoa sadaka na mafungu ya 10, unamtumikia Mungu. Manne hayo. Unatembea katika maono ulionayo, unakuwa msikilizaji mtiifu, unakuwa mwaminifu, unatembea katika moyo wa sifa. Kufanikiwa lazima ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Sasa niruhusu leo nifundishe kwa habari ya maono. Maono. Bwana asifiwe. Maono ni nini? Nimesema ili uweze kufanikiwa unahitaji maono. Maono ni nini? Maono ni uwezo wa kuona kile ambacho hakiwezi kuonekana kwa macho ya damu na nyama. Wanaosoma Biblia, unaposema uwezo wa kuona kile ambacho hakiwezi kaonekana katika damu na nyama, wanaosoma Biblia wanasukumika moja kwa moja kwenda katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza, anaposema imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo hakuna tofauti kati ya imani na maono, kwa sababu maono kwa Kiingereza tunasema is an ability to see what cannot be seen by your naked eyes, ambayo ndio tafsiri hiyo hiyo ya imani, uwezo wa kuliona jambo kwamba limetokea hata kabla halijatokea. Maana ya pili ya maono ni hii: Ni uwezo wa kuliona jambo na lile jambo likatendeka. Is the ability to see what is and yet to become. Yaani kuona jambo jinsi lilivyo hata kabla halijatokea bado. Wanaojua hizo zote ni tafsiri kutoka katika dictionary kuzungumzia habari za maono. Ukiambia hivi uwezo wa kuliona jambo lilivyo hata kabla halijawa, hii pia ni imani. Kwa hiyo hakuna tofauti kati ya maono na imani. Bwana asifiwe sana. Lakini maana ya tatu ni hii: maono ni kompasi. Kompasi, si mnajua ile kompasi mliposoma jiografia, ambayo inamwelekeza rubani wapi pa kuelekea. It is the compass which leads the pilot where to go. Kwa maneno mengine, huwezi kwenda katika maisha yako na ukafika na kufanikiwa kama huna kiongozi kinachokuongoza kule unakotakiwa kwenda. Ili rubani aendeshe ndege na kufika anakotakiwa kwenda, anatumia compass ambayo inamwelekeza huku ni kaskazini, huku ni kusini, huku ni mashariki, huku ni magharibi. Inamwelekeza hivyo. Bwana asifiwe. Kwa maneno mengine, mtu hawezi fanikiwa katika maisha yake kama hana maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali sura ya 29, Mithali 29 18a, 18 sehemu ya kwanza ile. Mithali sura ya 29 mstari wa 18 sehemu ya kwanza nasema hivi: pasipo maono watu huangamia. Sehemu nyingine nasema watu hushindwa kujizuia. Kumbe kama sitaki niangamie katika maisha yangu, ninahitaji maono. Kama sina maono, ina maana nimejiweka katika nguvu ya kuangamia. Na ndio maana watu wengi sana, kwa kuwa wamekosa maono katika maisha yao, wameamua kutembea wanavyojisikia kutembea, wanaishia kugonga na kuangukia katika mashimo kila siku, wanaangamia kwa sababu hawana maono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini nimeenda mbali zaidi na kusema hivi, maono ndio wajibu ambao Mungu anampatia mwanadamu, ambao anahitaji aweze kuutekeleza katika maisha yake hapa duniani. Maono ni wajibu wa kimungu juu ya mtu ambao Mungu anampatia huyu mtu apate kuutekeleza anapokuwa hapa duniani. Vision is an assignment of God to a man which need to be accomplished in the life of that man. Ukikosa huu wajibu, huna tofauti na kuku. Ukikosa huu wajibu, huna tofauti na mnyama yeyote. Mwanadamu asiyekuwa na maono ni sawasawa na mnyama yeyote anayeishi katika ulimwengu huu. Kinachomtofautisha mwanadamu na viumbe vingine vyote ni wajibu wa kimungu ulioko juu ya maisha yake. Na ndio maana ukimkuta mtu asiyekuwa na maono anaishi kama mnyama. Yuko radhi alale baa, yuko radhi ajigeuze mwili wake na wamfanye vyovyote anavyojisikia kumfanya, kwa sababu hana tofauti na mnyama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimeenda mbali zaidi nikasema maono ndiyo yanayokupa tafsiri au maana ya maisha yako hapa duniani. Kwa nini uko duniani inatafsiriwa na maono ulionayo. Kwa hiyo ukimkuta mtu anaamka na kulala asubuhi mpaka jioni, Januari mpaka Disemba, mwaka wa kwanza mpaka wa 10 afanye chochote, huyu mtu hajatambua maono ya kuzaliwa kwake. Kwa sababu maono ndio anakutafsiri wewe ni nani. Maono ndio anakufanya uvae hivyo ulivyovaa tofauti na mtu mwingine. Maono ndio anakufanya uzungumze hivyo unavyozungumza tofauti na mtu mwingine. Maono ndio ameweka shauku hiyo ulionayo ndani ambayo ni tofauti na mtu mwingine. Maono. Bwana asifiwe. Nimeenda mbali zaidi nikasema hivi, maono. Bwana asifiwe sana. Maono ni nguvu inayomsukuma mtu kuendelea mbele. Kwa Kiingereza tunasema it is the force that compels a person to move forward. Nguvu, msukumo. Kitu gani unapoamka asubuhi kinakusukuma utoke nyumbani kwako uende kazini? Maono. Maisha ni nini? Bwana asifiwe. Maisha ni nini? Pastor, nataka nifanye kazi nijenge nyumba. Aha. Kumbe nyumba ndio maisha yenyewe. Ndio inayokusukuma ukafanye kazi, si ndio? Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye maono hatakubali kukaa chini ya kitu chochote kilicho pungufu ya maono alionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningesema kwa Kiingereza ningesema vizuri zaidi. Nasema hivi, a man of vision will not settle for anything less than what he sees. Bwana asifiwe. Yaani maono hayatakufanya uishi chini ya kiwango ya kile unachokiona. Ndio maana kuna mtu mwingine hajanunua hata gari lakini hapandi daladala. Akitaka kutoka nyumbani anainua simu, halo, uko wapi? Njoo nichukue. Anajiona tajiri fulani akiendesha Vogue. Kwa hiyo hayuko tayari kupanda daladala. Kwa hiyo yuko tayari, kwa kuwa Vogue haijaja, aitafute taxi yoyote iliyo bora standard. Hujawahi kumwona mtu unatembea naye barabarani zimepangana taxi hivi, anafika anasema hii anaikataa, hii anaikataa, anasema tunapanda hii. Hujawahi kuona? Hujawahi kuona unatembea na mtu mnafika mahali pa kula, anasema hoteli ile siwezi kuingia, hii siwezi kuingia, tuingie hapa. Mama mchungaji ameita standard, asante sana, lakini ni maono. Maono ndio yana set standard. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maono ndio anamwambia Pastor Dickson hatuwezi tukapiga drum yoyote hapa. Hivi mnanielewa anachozungumza nyie? Maono ndio ananiambia hivi, Aaron, hizi speaker sisikii vizuri, badilisha, nibadilishie, niongezee na monitor. Kwani kuna wachungaji wangapi wameweka monitor madhabahuni kwao? Wengine hizo speaker tu zinatosha. Kwa nini Pastor Dickson anataka na monitor? Maono nilionayo. Kiwango ninachohubiri sio cha Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Sio siku moja nimeingia kwenye nchi za watu ninahubiri, alafu naanza kujiuliza hili ninalosema hapa ni linanipigia kelele, si waliondoe. Kwa hiyo maono yanaanza kunifanya sababisha nianze kuyazoea zoea. Vision is what sets the standard. And a man will never live less than of what he sees. Bwana asifiwe. Kwa hiyo najuaje maono ya mtu? Kwa kumwangalia tu. Mimi nikikuangalia najua tu maono ulionayo.
Usianze kujiuliza mtu ana maono, ana maono, muangalie tu. Vile tu anavyoishi, anavyoongea na watu, mwenendo wake wa ufanyaji kazi na mambo, unatafsiri aina ya maono alionayo. Na unaweza ukamwangalia tu mtu ukajua huyu atawahi kufika kwenye maono alionayo na huyu atachelewa. Hujanielewa bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Wadada mnaotaka kuolewa, huhitaji kuanza kumchunguza mkaka. Muangalie tu alivyovaa, anavyoongea, anavyotimiza wajibu na makusudi ambayo amekuahidi. Akikwambia kesho tunafanya kitu hiki, kimefanyika. Kama hakijafanyika, anakwambia tutakifanya kesho kutwa, inafika kesho, kesho anasema tukisogeze na mbele. Jua tu hata katika maono yake atakuwa anayasogeza, anayapostpone, postpone tu. Hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika mahali kuna chakula anaanza kubagaini, anabagaini, anashusha, anabagaini. Jua hivyo hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Asante, naelewa budget. Naelewa sana budget. Bwana asifiwe sana. Budget naelewa sana. Kati ya watu wanakaa kwenye budget ni mimi. Bwana asifiwe sana. Lakini budget haiwezi kanizuia kutimiza maono nilionayo. Biblia inasema hivi katika Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Yaani tunapanga lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Mungu ndio anaamua. Naweza nikapanga lakini Mungu akaamua hapana, ulichopanga sio sawa sawa, tunaenda zaidi ya ulichopanga au chini ya ulichopanga. Maandalio ni sawa tu kuplan. Zaburi ya 20 mstari wa 4 anasema hivi, Bwana atakupa kulingana na mipango ya moyo. Kwa hiyo unapopanga ni sawa, lakini kupanga kwako kusiwe sababu ya kumzuia Mungu kutembea katika kiwango cha maono anayotaka utembee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu mwenye maono hatakubali kuishi chini ya kiwango cha maono alionayo. Yaani haiwezekani katika kanisa hili ukaja kuniambia hata siku moja tufanye ibada hapa kwa kupiga makofi. Sikuelewi. Sikuelewi. Makofi kakavu, sikuelewi. Generator isipowaka itasubiri kidogo ibada tukatafuta generator tuwashe. Ili ndio Bwana asifiwe. Kwa sababu maono hayaniruhusu kutembea chini ya kiwango nilicho nacho. Na ndio maana ukishajua hivyo mtu ambaye unamfuata mwenye maono ni lazima uanze kujifunza kuishi sawa sawa na standard alizonazo. Praise team mkishajua hivyo, hamwezi mkasimama hapa mkaimba chochote mnachojisikia kuimba, maana mkitoka mnalo. Bwana asifiwe. Aaron ni lazima ahakikishe generator iko sawa, inawaka, ina mafuta kabla ya Jumapili, kwa sababu umeme ukikatika ni lazima generator iwake. Hivi mnanielewa ninachozungumza? Maono hayamruhusu mtu kuishi chini ya kiwango alichopaswa kuishi. Hujawahi kumkuta mtu kiwango chake cha kazi ni kidogo, lakini ameishi lijumba likubwa. Unajua huyu naye ana magharama, maono yanamsumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono yanafanyaje? Yanamsumbua. Usimzuie mtu kuishi kwenye maono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. The vision will push you to greater heights and seek excellence. Maono yatakusukuma katika viwango vya juu na kutafuta ubora. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wengine jamani, naomba msigombane nao. Maana maono alionayo ndio yamewapa kiwango hicho cha ubora walichonacho. Hujawahi kuona wachungaji wanahubiri jukwaa limekaa hivi alafu limeandikwa Yesu anaweza? Hujawahi kuona? Unafikiri hawana hela? Nauliza, unafikiri hawana hela? Mimi nimeenda kwenye makanisa ambayo watu wananiambia, mchungaji, hapa watu huwaga hawatoi, mimi nikifika pale nazitoa hela. Watu wana hela. Watu hawasapoti chochote tu unachojisikia kufanya, wanasapoti the vision. Kwa hiyo acha hizi za kutembea unajionea huruma, jamani nina njaa, mimi sijala. Wape sababu ya kukufanya ule.
Mnanielewa? Wape sababu ya nini? Ya kufanya ule. Siku moja watoto wangu wa MTBC hapa walinyenyekezwa. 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 Wa mama wangu walinyenyekezwa. Walimleta mtumishi fulani hivi. Wakajisikia wanaweza wakamweka popote. Watoto wake yule mtumishi waliposikia walikuja. Wakamtoa, wakamhamisha, wakawanyenyekeza. Kwa sababu watoto wasema, our mom cannot sit and stay anywhere. Anaishi tunapotaka aishi. Anatembea katika kiwango tunachotaka atembee. Tunajua alichobeba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watu hawatakusupport kwa sababu unajua kuongea. Watu hawatakusupport kwa sababu unajua kuvaa vizuri. Watu hawatakusupport kwa sababu unaendesha gari kali. Watu hawatakuja kwenye huduma yako na katika biashara yako kwa sababu umekaa kwenye jengo zuri. Wanakuja katika kile ulicho nacho kwa sababu ya ukubwa wa maono wanayoyaona ndani yako. Na ndio maana nawaambiaga walokole, hata kama unafanya kidogo, Zakaria sura ya 4 mstari wa 10 anasema hivi, usidharau siku za mwanzo mdogo, tangia udogo ulionao onyesha ubora. Onyesha ubora. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maono ndiyo yanayomsukuma mtu aweze kufanya tofauti katika nguvu ya tofauti. Yaani kwa Kiingereza tunasema it is the vision that stirs a man to do unique and extraordinary things. Kwa hiyo maono ndio yanayomsukuma. Kwa hiyo ukienda kwenye duka la mtu ukakuta tu limekaa kaa ovyo ovyo, shagarabagara, jua ni maono alionayo na kundi la watu wanaotaka kulifikia, ndio hivyo. Nawaambia hapa kuna watu wengine mtafungua biashara, hakuna matajiri watakuja kununua kwenye biashara zenu. Hata kama vitu vyote unavyo, hawataingia. Sababu mtu anakiuliza, anakiangalia, kime expire, hakija expire hiki. Haya mazingira kiliyopo ni salama hiki. Kwa hiyo anzeni kuseti vitu vyenye standard. Hebu mwambie nako seti vitu vyenye standard. Wadada wengine hamtakaa mkaolewa kwa sababu ya unavyovaa. Mwanamume anayekuja ni vile ulivyojiweka. Wakaka, mwanamke atakaye kukubalia ni vile ulivyojiweka. Wewe unataka sister du wakati wewe mwenyewe sio blazamen. Ukitaka sister du wewe blazamen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwataka masista du wa watu kuwa blazameni, vaa vizuri, chomekea mkanda nje. Sasa wewe kila siku umechomolea tu, mandevu umeacha, yanaota mpaka yani hata uchani ufanye nini. Nenda kanyoe, jiweke sopsopu, kaa hivyo, uone tu yule sister du unayemtaka kama utampata. Bwana Yesu asifiwe. Vision. Pastor, hawa mabinti zako hapa wanalinga, hawataki, hawatutaki. Umejiweka kwenye standard yao. Bwana asifiwe. Wewe tangu asubuhi unaamka mpaka jioni umelala ndani tu. Kwenye TV tu. Halafu unategemea utampata mtoto wa watu anafanya kazi benki. Anaendesha gari lake. Anafanya kazi. Wewe umpate tu huko tangu asubuhi mpaka jioni kwenye TV tu. Unabadilisha channel tu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani mimi mnisamee tu leo. Oh haleluya. Nazungumza habari za maono. Maono ndio yanakuwekea kiwango. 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 Bwana asifiwe. Kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kuona makanisa makubwa yapo tu na wameweka viti vya mbao huko ndani? Mabenchi. Kanisa zuri kwa nje, ndani mabenchi.
Alafu mnategemea matajiri fulani hivi wa mjini waje. Hivi mnanielewa? Tuweke viwango. Mkitaka viongozi waje kusali hapa kanisani kwenu, viongozi wakubwa wa serikali, matajiri, badilisheni kanisa lenu. Badilisha. Wewe mtu amekuja amekaa benchi nafanya chui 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 chui. Kesho akija anajiuliza chui chui chui. Akipiga pambio hapo panatimuka vumbi, anaanza kukohoa. Aje kesho. Alafu mnabakia kuwaita wengine tu Freemason. Wengine mtaambia wanatumia nguvu za giza sijui nini. Hawatumii nguvu za giza, wameamua kujitambua ni akina nani, wameweka standard. Weka tu standard. Oh, hallelujah. Mimi nawaambia tunajenga kanisa na likikamilika mtashangaa aina ya watu tutakaowapata. Ndio maana naanza kuambia jipangeni, kaeni sawa sawa. Oh hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Maana the moment inakuja, saa inakuja. Ndio hapa pastor siku hizi hata hatujali. Nakujali. Lakini ongeza kiwango. Biblia inasema hivi, wakati ule shetani atakapokuja kama mafuriko, Roho wa Bwana anachofanya sio kukuinua kukutoa pale. Roho wa Bwana anachofanya sio kukubeba kukupandisha juu ya yale mafuriko. Anachofanya anainua tu standard. God works with his standard. Standard, it is his character. Na standard ndio vision yenyewe. Wekeni maono. Natamani mfanye biashara ambazo kila mjini mtu akitafuta kitu anasema nenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe niseme jambo gumu kidogo. Unataka kulisikia? Uko tayari kwa ajili ya hilo? Maono ndio atakayokusukuma uweze kuhatarisha chochote na kulipa gharama yoyote ili kuweza kuyatimiza. Ningesema kwa Kiingereza, vision will drive you to sacrifice anything and pay the price so as to achieve what you see. Mtu akikwambia mimi nina maono ya kununua spika hii na hayuko tayari kulipa gharama ya kuinunua spika hiyo, hana maono ya kununua hiyo spika. Ndio maana vijana wa mjini kipindi nisiende huko. Bwana Yesu asifiwe. Maono yanakusababisha kulipa gharama yoyote kulingana na kile unachokiona. Ukimwona mtu anahofia gharama, hajaona. Pastor, hicho ni gharama sana, hajakiona bado. Angekiona angelipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huyu binti mimi siwezi kumuoa, ana gharama sana. Hujampenda, hujamuona. Ungemuona ungelipa gharama. Huyu mwanamume yuko 1 2 3 4. Una maono naye. Ungekuwa na maono naye ungelipa gharama. Bwana asifiwe. Hujawahi kuona washirika wako kwenye makanisa ambayo wanachomolewa hela kila siku na wamekaa pale pale? Wameona kama mchungaji wao. Ukiona mtu analalamika, tunatoa sana, tunaondoka sana, hajaona maono ya pale. Akatafute tu kule kwingine ambako anaona sawa sawa na wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unaendesha kampuni yako, moja kati ya kitu ambacho uko tayari kulipia gharama sana wakati wote ni kuwafanya watu waone maono unayaona wewe. Maana hiyo itakupunguzia gharama. Na huo ndio mtihani mkubwa ulionao. Bwana asifiwe.
Kwa nini watu leo katika zama za leo tunataka watu ambao wanawaita watu, wanawatazama watu kama baba zao, viongozi wao? Kwa nini tunataka ubebe na umeze maono nilionayo? Ukimkuta mtu nje anamsema kwa mfano kiongozi wake wa dini, mchungaji wake, hajaona kile mchungaji wake anakiona. Na kwa uhalisia tu aondoke, akikaa hapo atakufa. Ondoka tu, yani kapumzika, tafute mahali ambapo utakaa bila kusema. Ukianza kusema tambua hujaona kama anachokiona yule. Ndio maana mtoto akikaa nyumbani kwa baba yake, akifika mahali anaanza kuona tofauti na baba yake, anaondoka nyumbani. Bwana asifiwe. Unakuta mtoto anasema ka TV kananichosha bwana, mimi nataka niende kwangu nikanunue TV kubwa. Hizi sheria za hapa nyumbani zinanichosha bwana, saa 12 kila siku mimi nataka niende kwangu niwe naingia saa 3 usiku. Kuna mahali kapaona tofauti na pale nyumbani kwao. Vision, hebu sema maono. Ruben, unahitaji katika maisha yako. Bwana asifiwe. Maono ndio ramani, ndio direction ya kule unakoelekea. Una maono, wewe utakuwa ni mtu tu wa kulukaluka kutoka hapa kwenda hapa. Ukimwona mtu leo kashika huduma hii ameacha, kesho ameshika huduma hii ameacha, kesho kutwa leo yuko kanisa hili ameondoka, kesho kutwa yuko kanisa hili ameondoka, hajitambui, hajijui. Maono ndio anakufanya ujidiscover, ujitambue wewe ni nani, unatoka wapi, uko wapi na unaenda wapi. Na ukishajua hivyo ukai popote. Bwana asifiwe. Ukai nini? Uabudu kokote, uchungwi na mchungaji yeyote. Unachungwa na mchungaji ambaye umekubaliana maono alionayo. Uyakubali maono yale, unapoteza muda. Tafuta haraka kule unakotakiwa kwenda, ukakae ili utembee pamoja na maono yale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa maono yoyote huwa yanapitia hatua tatu za msingi. Hatua tatu za msingi. Hatua tatu za msingi. Maono yoyote yale. Ukimwona mtu anakuambia nina maono, maono yoyote yale yana hatua tatu za msingi. Maono yanafananishwa na mwanamke mjamzito. Hatua ya kwanza ya maono yoyote yale huwa ni hatua ya kutunga mimba. Kutunga mimba. Kwa nini? Kwa sababu maono huwa yanaanza kama mbegu. Mbegu. Mathayo sura ya 13 mstari wa 32 anasema hivi. Mathayo 13:32 anasema hivi, mbegu ya haradali nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata ndege wa angani wakaja na kukaa katika matawi yake. Yameanza kama mbegu ndogo, yamekuwa. Maono yote yanaanza kama mbegu. Ndio maana Zakaria 4:10 anasema hivi, usizalau siku za mwanzo mdogo. Maana maono yote yanaanza katika udogo. Mswahili mmoja akasema hivi, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono ni kama vile mimba inavyotunga ndani ya tumbo la mwanamke. Nikiwasimamisha wanawake hapa nikasema nionyesheni mwanamke mwenye mimba, unaweza usinionyeshe. Lakini wako hapa, wengine mimba zimeingia jana, wengine zimeingia juzi. Wengine zina wiki 2 hapa, zina wiki 3, zina mwezi. Hatuoni chochote, yani ni kama vile hakuna kitu, lakini ana mimba. Mbegu imeingia, imetunga. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke unamuona hivyo, unaona ni kama vile watu wanakuwa hawajui kama huyu mtu ana mimba, lakini tayari mimba imetungwa. Imetungwa. Na hivyo hivyo maono ni hivyo hivyo, yanaingia katika tumbo lako la kiroho. Watu wanakuona mko kanisa moja tu, mnasali, kijana fulani asiyejitambua hivi, yuko yuko tu, hana mbele wala hana nyuma, yupo tu, lakini ana maono. Bwana Yesu asifiwe. Nina kijana mmoja, ni nabii sasa, yuko huko Dodoma.
Huyu kijana nilipokuwa nimekaa siku zote, ukikaa naye siku zote, ndoto yake ni kuombea watu. Ndoto yake ni kufanya vitu tofauti vikubwa. Juzi ananiambia, baba, nafungua Mbeya sasa. Ndio maono yake. Alikuwa hapa kanisani watu wanamuona tu wa kawaida. Ukimpa hata mahubiri, madhabahu kuhubiri, anahubiri hata hujui hata anahubiri nini, ametoka wapi, ameenda wapi, lakini ndio maono alionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimdharau mtu mwenye maono. Leo ni mtu anatembea ana watu. Leo ni mtu anatembea anaheshimiwa. Maono yake yalitunga kidogo kidogo, na leo yanamheshimisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, kipindi hiki cha kutunga mimba ni kipindi kile ambacho macho ya mtu yanafunguliwa na anaanza kuona picha ya vile anavyotakiwa kuwa. Na hiki ni kipindi muhimu sana. Kama hujafunuliwa kuanza kujiona vile unatakiwa kuwa, muombe sana Mungu akusaidie. Maana juhudi yako katika Mungu, mambo utakayofanya kiroho yanategemeana sana na kile kilichofunuliwa ndani yako na vile unavyotaka kuwa. Wengine hapa naweza nikawasukuma hata kuwasukuma, funga, omba, soma neno, usione ni chochote si lolote kwa sababu hujaona bado. Na ndio maana siku hizi nimeacha kusukuma watu. Ndio maana siku hizi nimeacha kugombana na watu. Yaani nikitangaza mfungo uje usije ni sawa tu, kwa sababu hujaona bado. Siku ukiona utalipia gharama. Hivi mnanielewa nyie watu? Mungu amenisaidia, nimeanza kuacha kutembea na kundi. Nimeanza kutembea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukitegemea kutembea na makundi hutafika. Ni lazima ufike mahali uanze kuona mwenyewe ambacho wengine yumkini hata hawaoni. Umeshawahi kumkuta mtu anajenga nyumba, watu wote wanasema, unakuta kiwanja tu wanasema hapa anajenga nyumba. Unasema hapa utajenga nyumba, pamekaaje pale? Kiwanja kingine kimekaa hivi, lakini nenda hapo baada ya miezi mitatu minne unakuta amesimamisha bonge la jumba limekaa katika style, unasema wow. Lilikuwa wapi? Ndani. Maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 16 na 17 anasema hivi, Waefeso 1:16 17 anasema, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa baba yetu Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo. Hebu sema ufunuo. Kumjua Mungu ni lazima afike mahali aanze kuvifunua vitu ndani yako. Afunue vitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo na nyinyi washirika mko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna ambao wako hapa wanataka umaarufu tu. Nasali MTBC. Pastor anisogeze pale siku moja nipake microphone pale nikome. Waelewe ya kwamba kuna chombo Bwana amekipaka mafuta. Bwana asifiwe. Kuna wengine mmekuja hapa mnatafuta tu siku mkifa mzikwe. Bwana asifiwe. Ukiwa una ndoa nifungishe. Ukiwa umelazwa hospitalini pastor atoke. Na mshirika wa jinsia usipotokea, lawama juu ya lawama, maana alikuja kutafuta usaidizi siku akiwa na matatizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwingine ana njaa tu ya kupendwa. Anatamani watu wampende tu. Akiona amumsalimia hapa anaondoka. Ansalimia wa.
Bwana asifiwe. Wanasalimia hawa bwana. Wanasalimia. Hawana upendo kabisa. Wanasalimiana wenyewe wenyewe tu. Mimi nimelala njaa jana, hata chakula hamna anayeniona. Kwani umepigwa muhuri ya kwamba hujala? Bwana asifiwe. Sasa ni vizuri ukiwa na njaa useme ili tukusaidie. Na wengine ukiwaona kanisani, ukisha muona kanisani tujue kuna matatizo. Akiwa salama hakuna matatizo. Haonekani. Ukiona simu yake siku hiyo kuna shida. Akiwa salama hutakaa ukaiona. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wengine wako hapa kanisani wanatafuta cheo. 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 Bwana asifiwe. Sema pole mchungaji. Bwana asifiwe. Lakini wengine wamesema hata watu wote wakiondoka, mimi naenda pale namwabudu sana Mungu. Kuna kitu kakiona, ameona ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Kwa hiyo wale walioondoka hawafanani na sisi. Ndio maana mimi nitakaa tu pale, nitapeperuka. Hata peke yangu nikibaki mabawa yatapeperuka tu naenda. Kwani peke yake? Maono. Nataka watu wenye maono. Acha kukaa mahali kama liability, kama mzigo, kaa mahali kama asset. Kaa mahali kama nini? Kama rasilimali, sijui ndio rasilimali, sijui ndio nini. Hivyo. Kaa mahali ukiwa na faida. Usikae mahali kama mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono. Haya yote yanakutofautisha maono ulionayo. Kwa hiyo tuna maono tofauti hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukiyapata maono sawa sawa, utakaa katika mapenzi ya Mungu yaliyo sawa sawa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya maono yote ni mimba kutunga. Hii kipindi hiki cha mimba kutunga, hakuna mtu ambaye huwa anaona chochote kilichojitokeza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kipindi hicho mtu pekee binafsi huwa anajaribiwa. Muone mama ambaye mimba imetunga wiki ya kwanza, ya pili mpaka miezi mitatu. Wakati watu hawaoni, suluba anayopitia ni ya hatari. Akiamka asubuhi anatapika. Akisikia vitunguu vinapikwa anatapika. Hivyo tu anatapika. Akisikia perfume fulani unaona si aondoke huyu. Maono. Maono yametunga mimba. Kipindi hiki ni kipindi very delicate. Ni kipindi ambacho mimba za wengi zinaharibika. Kipindi hiki kuna vipindi viwili katika kipindi cha mimba ambavyo ni vya hatari sana. Hivi vipindi waga unakuwa peke yako. Kipindi hiki cha kutunga mimba na kipindi cha kuzaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati mtu yuko katika kipindi hiki cha kutunga mimba, anaonekana kama kawaida, maana anafanya kila kitu kama kawaida. Anaweza akakimbia, anaweza akachuchumaa, anaweza akafanya chochote, ila anasuluba akiwa peke yake. Mume wake alikuwa anampenda sana, akisikia shati limeingia anasema huko huko, vulia huko. Unashangaa huyu mtu alikuwa mpendwa, anatupenda, ana upendo, mbona siku hizi amekuwa hivi, haonekani? Tukiwa na vikao haonekani, tumekaa kaa kivyetu tunamuita aje tutoke, haonekani. Huyu yukoje siku hizi? Maono yamemtenga, yamemweka peke yake. Anatakiwa kuwa na vipindi virefu vya kuomba. Akiwa na vipindi virefu vya kuomba hamtamuona the juice. Bwana asifiwe. Hamtamuona. Utamuona hoteli kwenye chakula, utamuona. Mimba inamtesa. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapo anaingia katika kipindi cha kulea mimba. Mimba yote inapitia kipindi hicho. Kwa hiyo imetunga alafu inalelewa. Ikishalelewa pale ndipo mimba imeanza kuonekana. Mimba ikianza kuonekana, mtu anabadilika. Alikuwa msengenyaji, all of a sudden unaona mtu ameacha kuwa msengenyaji. Mimba imetunga, Imeanza kuonekana. Anatakiwa kusimama madhabahuni aanze kuhubiri, kujifunza kuhubiri. Kwa hiyo hawezi akaendelea kuongea kama watu wengine wanavyoongea. Kutembea kwake, mwanamke alikuwa anatembea hivi, ghafla unaanza kuona anatembea kama meneja. Akifika mahali pa kukaa kama vile anapiga reverse, alafu ndio anakaa. Wakati wa kuinuka ainuki hivi, wakati wa kuinuka unaona anafanya ni mimba. Sasa hivi nikiamua anatema tu mate hapa pu chini, wakati akiwa na mimba, maana akitema hapa hivi chini anatemea maono alionayo. Sio, anatemea mtoto alionayo. Analea mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo ulikuwa unatembea naye baba dakika 15 umefika mjini. Sasa hivi ukitaka kwenda mjini jiandae masaa mawili. Maana ikifika hata kwenye gari, panda basi gari. Hiyo wakati alikuwa anakimbia tu hivi anaruka. Sasa hivi panda gari unasema ngoja kwanza. Nishike hapa. Hivi. Anaitwa nishika na huu. Shika na huu. Nivute basi. Na wewe bwana. Mimba inalelewa. Bwana asifiwe sana. Anaacha vitu fulani vya hatari. Kuna aina ya vyakula anaacha kula. Maana mimba hairuhusu kula. Ukimwona mtu anakula kila kitu hana mimba. Hana maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwenye mimba hali kila kitu. Haendi kila sehemu. Havai kila nguo. Alikuwa na mibano yake, ana suruali. Wakivaa tena wabibi wanamkuta, anambia, umevaa suruali, vua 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 vua. Vaa hili. Unambana mtoto. Maono. Wanamvua suruali, wanamvalisha ligauni. Pata hewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono yanakuchagulia aina ya mavazi. Yanakuchagulia aina ya marafiki. Uende na utembee na vibinti, tunatafuta mama wenzako wajawazito, mnapiga story, unamkuta tu mama anaongea ongea kama chizi mwenyewe, ameshika tumbo lake tu, anamsemesha mtoto, utakuwa mtu mkubwa, I love you, wewe ni mtu mzuri. Analisemesha tumbo. Unasema huyu mtu kachanganyikiwa. Hapana, maono. Huu ndio kipindi hicho. Kipindi hicho cha maono ndicho ambacho wewe unapewa attention kubwa ya watu. Kama ni marafiki, kila mtu anakuhurumia. Kwenye daladala umepanda, hey, inuka inuka, huyu mjamzito mpe. Mpe nafasi, mpeni jamani, akae jamani. Akae, akae, akae. Ndio hapo Pastor Dickson amemuinua Tobias, ameanza kuhudumu. Kila mtu akimaliza kuhubiri, oh haleluya, umehubiri vizuri leo. Wanakutengea viti, wanakubebea na Biblia. Tume Tobi. Ana nini? Ana mimba. Wakati mwingine mwanamke akitembea, wamama wajawazito, anatembea kama ana pride. Ana kiburi fulani. Akiwaona wanawake wengine anasema, nani kama mimi ambaye ameshika mimba, ambaye anatembea kama malkia, naonekana yuko hivi. Yaani hicho kipo tu, ile hatua zake zinazungumza tu. Hii inanitofautisha kama nini mwana. Hivyo hivyo kama ni kwenye huduma, utaona mtu anapigiwa makofi, anashangiliwa, anaonekana ni mtu mzuri sana kuliko hata wakati mwingine pasta wake. Kwa nini? Mimba imefika mahali inaonekana. Lakini kipindi cha tatu kinafika kuzaa. Kikifika kipindi hicho, hata mme wako tukienda pale KCMC wanaambia kaa nje, maana kule ni wewe na hapo ni ama zangu ama za mtoto, ama tunachomoka wote. Kipindi hicho ni kigumu ambacho mwanamke yeyote maumivu, kiasi cha maumivu anayopitia hakuna mtu yeyote ameshawahi kuyastahimili. Wanaume sisi hatuelewi. Hatuelewi. Yaani wakati wengine yakiwa anatokea unamwona mama anapiga tu kelele. Wanawake hapa wanavaa vizuri hapa. Hakuna mwanamke hapa amevua nguo, mkute leba. Ndio utaelewa. Hawa mama hapa wazuri wote wakute kule KCMC, kile chumba cha kujifungua. Hawajuagi kama kuna kitu kinaitwa nguo. Kwa hiyo kila kitu anatembea na kinaita haleluya.
Anachowaza ni kimoja tu, mtoto aliyeko tumboni atoke kwa gharama yoyote ile, mtoto atoke. Kama hataki kutoka hai basi atoke, lakini amekufa tu basi atoke. Kipindi hicho ni kigumu sana. Mwanamke huwa anabaki peke yake. Na hapo kama ni mtu mwenye maono, kipindi hicho ndio connections zote za marafiki zinatengwa. Watu wote waliokuwa na kuappreciate wanakuacha. Wote waliokuwa wanakusupport ni kama vile mikono yao imefungwa, ni kama vile hawataki kusupport. Unashangaa ulikuwa unatembea na watu vizuri, ukiitisha mchango wa viti kila mmoja anatoa. All of a sudden vitu wanaona watu mpaka wamesimama huko, hamna anayejisumbua hata kununua kiti. Kwa nini? Kipindi cha kuzalisha maono kimefika. Ukimtazama mume wako anakuambia unajifanya na wewe si ujikaze. Sikiliza, kuna vitu vya kujikaza na kuna vitu huwezi ukajikaza. Sisi wanaume wake tunafanya tuchemsha chupa ya chai unakimbia kama vile sio ndugu yako, unamtundikia hapo unakimbia, unamwacha la kwako hilo. Chemsha chai za tangawizi na pilipili manga mwekee, unamkimbia ya la kwako. Unakaa huko unasubiria sijui likoje hili, sijui inatokea nini leo. Umekaa unasubiri. Kipindi kile cha kujifungua kikifika, mimi sio mwanamke, lakini mama mchungaji angekuwa anahubiri leo angeliwaambia. Angeliwaambia. Maono yana uwezo wa kukuchanachana yanavyojisikia kukuchanachana, yakakuharibu kabisa. Maono yana uwezo huo. Wakati wa kusukuma mtoto ni maumivu makali ambayo ni lazima. Yaani unasikia maono yanapokuwa yanataka kuzaliwa yanalazimisha. Watu wanaweza wakajaribu kukupumzisha, tulia basi, utuliziki maono. Ndio hapo unasikia mtu anasema kama mnataka kuondoka nyewe ondokeni tu, niacheni nimalize mwenyewe hili. Nilikuwa nasoma historia ya mtumishi wa Mungu Yonggi Cho. Wakati Mungu anazungumza habari ya kupanua kanisa lake alilonalo sasa hivi, walikuwa wanakaa mjini kama hapa Kiboroni. Mungu akamtuma aende kufungua kanisa kilomita 30 ya mahali pale alipokuwa. Alikuwa na wazee 7 katika kanisa lake. Watano siku ile alipotangaza ninahamia kule, waliondoka watano. Wakasema sio Mungu tunayemjua, wewe nenda tu. Leo wamerudi wote. Kanisa lake lilikuwa halifiki hata watu 30. Leo unazungumzia kanisa lenye watu milioni 1. Wakati tunasali hili kanisa hapa, madhabahu ilikuwa hapa, hapa, hapa. Viti vya kwanza vilikuwa vinaanzia hapa, vilikuwa vinaanzia hapa, viti vilikuwa vinaenda mpaka hapa. Hapa. Ndio tulikuwa tunakaa hivyo. Kwa hiyo kanisa letu tulikuwa tunakaa hapa mpaka pale. Kanisa tunaliona kubwa. Tumelizika. Kanisa lina viti 250, sisi tuko 100, 150. Pastor Dickson anakuja anawaambia tubomoe tuongeze kanisa. Viongozi wote walikataa. Asante. Asante Dani kajitofautisha. Majority walikataa. Wengi walikataa. Wakasema Pastor, hili kanisa yenyewe halitutoshi hapa hapa. Halitutoshi. Leo unatuambia tuliongeze, tunaongeza nini? Watu hao wakukaa wako wapi? Leo mmekaa mjakaa? Nauliza mmekaa mjakaa? Kanisa si limekuwa madhabahu? Jamani, kanisa si ndio limekuwa madhabahu? Na sasa hivi haliwatoshi. Mwakani tunaongeza mara moja tena ya hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naambia hili tukifika mwezi wa 3 tutakuwa tumeshaliongeza, na kufikia mwezi huo wa 4 litakuwa limejaa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana moja kati ya mikakati nilionayo mwakani, kila mmoja uanze kuomba viti vingapi unaniletea? Viti vingapi unafanyaje? Unaniletea. Maana sasa hivi kuna watu wamesimama kule nyuma hawana sehemu za kukaa. Sasa hivi hapa hawana sehemu za kukaa. Lakini Mungu anajiuliza awaletee nyie watu awaweke wapi?
Hivi mnanielewa? Maono, mwanamke anakuwa anasukuma peke yake. Hakuna mtu anataka amsaidie. Mpaka yule ambaye anajidai ni mpenzi wake wa karibu, mume aliyetunga mimba, anakimbia. Kipindi hicho Mungu mwenyewe anakaaga mbali. Kamuulize Yesu. Yesu akafika mahali akasema, Baba yangu, baba yangu, mbona umeniacha? Nini? Maono yanazaliwa. Mungu anasema hapa ilipofika hainihusu mimi, inakuhusu wewe. Kwa hiyo ukiamua kuua ni wewe, ukiamua kuzalisha. Na muulize mwanamke yote, muulize daktari yeyote, mahali ambapo mtoto anaweza akaishi au akafa ni wakati anazaliwa. Baba asante. Muda haunitoshi Mungu kuyaeleza haya yote ambayo nimeeleza leo. Lakini Mungu ninaomba kwa dakika hizi chache ambazo nimezungumza na watoto wako, haya ambayo nimeyapanda kwa habari ya Rubeni, ya kwamba kila mmoja wetu ili aweze kufanikiwa anamhitaji Rubeni. Mungu asaidie watoto hawa kumtambua Rubeni wao. Rubeni ambaye umempa huyu mtu ili aweze kujua atatembea vipi na Rubeni huyu ambaye Baba umempatia. Mungu asaidie. Najua wana shauku, wana ndoto ya kwenda mahali ulipokusudia wapate kwenda, lakini Mungu hawawezi wakafika hapo kama watatembea katika ndoto na maono haya waliona. Wasaidie kwenda katika maono ya kuzaliwa kwao. Wasiishi katika maono photocopy, waishi katika maono ambayo ni original yao, katika jina la Yesu. Kila roho za kuzaa mapooza, kila roho za kuzuia maono ya mtu yasiende na kufanikiwa, nimekuja kinyume nazo katika jina la Yesu Kristo. Kila kina Sanbalati na kina Tobia ambao wanainuka kupinga maono yao, Baba, ninauliza nguvu yako ya utetezi juu yao. Natetea maono yao, natetea maono yao, natetea maono yao, na yadai Baba, na yadai Jehova, na yadai mwenye nguvu katika jina la Yesu. Rabaseke mondo romoseke riba yandarabaseke, kwa jina la Yesu. Roboseke, natamka maono kuzaliwa, maono mimba kutunga, mimba kulelewa katika jina la Yesu Kristo. Natamka walipe gharama, walipe gharama, walipe gharama ya maono yao katika jina la Yesu. Yes Lord, yes Lord. Kila roho ziwazo mimba, kila roho ziwazo maono, roho za dhambi, roho za uharibifu, nguvu za adui, toka ndani yao, toka katika njia yao, na watenga nayo, na watenga, na watenga kwa jina la Yesu. Natangaza nguvu yako, natangaza uwezo wako, yale yasiyowezekana kwao Baba, natangaza ya kwamba yanawezekana. Kila maono hayatakufa, hayatakufa Mungu, hayatakufa Mungu. Unaweza ukafungua kinywa chako ukamwambia Mungu habari za maono ulionayo. Mwambie Mungu habari za maono ulionayo. Unaweza ukasimama, unaweza ukapiga magoti, unaweza ukainuka. Mwambie Mungu kwa habari ya maono ulionayo. My Lord, my God, Jehovah, Jesus. Romo seke, nisikie vinywa vikizungumza, nisikie sauti zikisema. Unataka kuwa nani? Unataka kuwa nani? Unataka kufika nani? Maono yatakupa utofauti, yatakutofautisha, yatakufanya kuwa mtu mwingine, yatakutenga Bwana. Ora maseke, yatakudistinguish, yatakuweka miongoni mwa watu wako. Ni maono ulionayo, ni nguvu ambayo Mungu ameamua kuzalisha ndani yako. Hii ndio ambayo itakutenga, itakutenga, itakutenga. Oh, Masaka. Hivi si unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hivi? Wamama mliokuwa wajawazito, hivi wakati wa ujauzito wako unafanya hivyo, si unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hivyo? Kwa nini unakubali kuua mtoto wako? Kwa nini unakubali kuua maono ulio nayo? Kwa sababu ya maneno ya watu tu, kwa sababu ya sauti za watu, kelele za watu tu zilizosema zimekufanya umetoa hiyo mimba, umefanya abortion ya maono ulio nayo. Kwa nini leo usikatae ukasema nakataa, nakataa kabisa, ninalea mimba hii kwa gharama yoyote ile? Inawezekana mtoto amekataliwa, inawezekana mimba imekataliwa, mwanamume amekwambia sio ya kwake, lakini umekubali kulea, umesema unalea, umesema unalea, umesema unalea, kwa sababu ni maono, ni ndoto itakayo kutofautisha. My Lord, my God, my Father, my King.
Ori masaka mondo robosha yenderebeseke robo makarabasende yenderebosakai. Jesus. Oh. Thank you, Jesus. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo, kwa gharama yoyote ile, ninalinda maono niliyo nayo. Baba, hata kama maono haya, sema ukimaanisha, hata kama maono haya yatanitenga na baadhi ya watu, acha nitengwe Mungu, lakini nilinde kusudi la kuzaliwa kwangu katika ulimwengu huu. Mungu nisamehe pale ambapo nimeshindwa kuliishi kusudi langu, na mchana wa leo ninachagua kuliishi kusudi kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote ile, ninaliishi kusudi katika jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu Kristo makofi. Kama una fungu la kumi, sogea hapa mbele. Asante wale wote ambao mmekuwa mkinisikiliza kwa njia ya redio. Mungu akubariki sana kwa kuwa umekuwa pamoja nami na kujiunga pamoja nami mpaka Jumapili nyingine yote inayokuja. Bwana akubariki, Mungu akulinde, Mungu akutunze. Tembea katika nguvu hii ya Rubeni na ukarithi baraka zako katika jina la Yesu. Amen.